Ngile mdodo mkulu miago sungululiana.
Mzaramo,
Kumchungulia utamchungulia mdogo, kubwa mwenzako ndio tabu.
Kibu Denis amefikisha mwaka mmoja na siku moja hajafunga bao lolote kwenye NBC. Unadhani tatizo ni nini? Na naona watu wanafurahia na wanasema mbona hamsemi kama Kibu amekaa mwaka mmoja hajafunga bao, mnamsema Prince Mpumelelo Dube.
NBC haina mwaka mmoja bwana. NBC ina mwaka mmoja.
Amekaa msimu mzima kwa maana hajafunga goli kwenye NBC Premier League.
Ehe.
Kwa hiyo hamumsemi, mnamsema Dube ambaye yeye
Sio ongeza mwingine Musonda. Mbona wengine huwaongezi? Musonda, Dube, yule juzi kafunga lile la Imamu ndo refa kampa tu. Unatakiwa kuwataja hao, sio unataja nini? Kibu si hata kama asipofunga atoe assist tu, au hata kama atoe assist awe kwenye moja ya mashambulizi kwenda kupata goli. Sio tunaridhika. Wanaofunga waache wafunge. Kina Ahoua kila siku wanarudi makambani, mbona hawasemi huyu Ahoua kazidi kutwa anafunga funga? Ahoua anatoa assist lakini anafunga. Lakini mwangalie Barua kila akiingia pamoja magharibi, lakini anakupa goli zuri kabisa. Leo kanipigia goli moja impossible angle, lakini iangalie ile pasi imetoka kwa nani? Kwa mtu mmoja. Anakuja sasa kutaka kuleta ushindani kwa Mohamed Hussein Valentine Nauma. Leo alikuwa anamwaga tu maji ya upendo, anamwaga tu maji. Hii Simba baba itatuua. Sasa hivi Simba inapiga mpira mkubwa sana. Tofauti na sisi tunaangalia huku muda wote tunashangilia. Wenzetu sasa hivi wakiangalia timu yao, wakiangalia mkono shavuni kama wanakula mbaazi. Hawana uhakika na maisha yao kama wanaweza kusalimika au hawasalimiki. Kwa hiyo bolu wakati mwingine, ndo maana nikasema unaangalia bolu huku una enjoy. Unaangalia bolu huku unakula bigii, unakula nini, unafurahi. Kakaangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, leo alikuwa kakaa huku anaangalia, anakula tu karanga, hana wasiwasi. Ananiambia humu ndo tunapotaka sisi. Na hakika kabisa leo wana Simba wote kabisa wako furahani.
Mzaramo, kuna watu wanasema kwamba mmecheza ndugu, mechi ya ndugu leo haikuwa na mvuto wa namna yoyote.
Hao ndio hao wanakuwaga wanatoa draw na sisi. Walitoa draw time ya MC uwanja wa nani wa Chamazi, magoli ya Waziri Junior. Watu hawakusema, lakini shamba la bibi msimu ule wametoa tena 2-2, watu hawasemi. Leo tumewafunga wanasema hiyo. Simba hii ya ubaya ubwela, kila anayokuja tunahitaji ubingwa. Na tunataka turudishe heshima yetu mapema. Tunatakiwa mzunguko wa kwanza kuhakikisha Ngogwe anashuka mpaka nafasi ya 3 au ya 4.
Lakini hawa wanakuambia piga screenshot msimamo. Manake wakicheza dhidi ya Tabora watarudi kwenye nafasi yao.
Walisema hawashuki pale walipo, ndo watang'ang'ania mpaka ubingwa, lakini wameshuka.
Lakini hawajacheza bado.
Hawajacheza, watacheza, aliyokula kala. Sasa mpaka ale leo chakula kikiingia dondola, huwezi kula. Kwa hiyo ina maana anakwenda kwenye mechi huwezi kumpa pointi 3 kabla hiyo ya Tabora aende. Tabora nayo anataka jambo. Kwa hiyo huwezi kusema haujamsikia we nani yule msemaji wao. Anataka jambo. Kwa hiyo ina maana tutakwenda kesho kuangalia kama wanachukua pointi hiyo hiyo. Lakini nina hakika kabisa wakati huu sasa wasizibe zile kamera za watu na soltepe. Wakifanya mambo yao wawe nani, kamera zao wanawekaga soltepe pale Chamazi, nimeziona pale.
Kamera gani? Mambo wewe una ushahidi kama una ushahidi Mzaramo kama yule ya mtu wa Yanga.
Mimi sikusema Yanga, nimesema wasizibe watu kamera. Mimi sikusema Yanga.
Wewe unajua leo ni timu gani ile iliyofanya vile?
Wasizibe tena. Inajijua. Kwani si unasema inajijua? Vivinywela magwiti wale. Wale vivinywela magwiti wanajijua wenyewe.
Lakini mbona wao
Wewe hujui wamekanusha wapi bwana? Wale vivinywela magwiti.
wanasema timu ile Chama, Pacome, Dube, Waroge wanatafuta kitu gani? Yanga na timu nzuri ya kumfunga mtu yoyote.
Hao wanaosema kina nani? Utopolo. Utopolo si kila siku ndo wanapita mlango wa nyuma na nani ndo wanaongoza kuadhibiwa na TFF kwa mambo ya ajabu. Au wewe hujui hilo? Na hata wewe nayo, hata wewe hujui hilo. Wewe si kila siku unaona, si wametoa juzi ni adhabu ndo ni hela chungu mzima hivi na hivi, ushirikina au uone? Au ile nini kupita mlango wa uchochoroni wa barazani sijui nini. Ni wao.
Mzaramo, ni kweli mnamtaka Dube, mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Nani kuongezea mzee mwingine?
Nyinyi Simba mnamtaka Pacome au mnawatingisha?
Kuongezea mzee mwingine.
Kwani Pacome mzee?
Si ndio anaisha tena aje kumalizia? Sidhani Mo sidhani kama anataka yule aje kumalizia. Ukiniambia Faisal Salum mtoto hapo umenikosha. Lakini sio uniambie nani bado Mo hawezi kukubali kuja aje kumalizia.
Watoto wa finest. Kumbe mnamtaka.
Kwa ubani na uvumba.
Finally mnamtaka.
Yule ni kipenzi cha wana Simba. Ndio maana hata kule walivyokuwa wanamlisha sukari na ugali, watu tulichanga kwa nguvu kuhakikisha kwamba anamaliza kutoka kule ughaibuni kula ugali na sukari. Huo sio binadamu. Wakati mwingine unakoroga ndimu kwa makusudi. Sasa yupo huko ana enjoy maisha yake, ana relax, wanamtaka tena kumrudisha kwenye ugali na sukari. Haiwezekani. Kwa hiyo yule sio ndo tunamtaka.
Lakini tajiri yupo kule. Tajiri si yupo naye?
Nani?
Tajiri.
Wapi? Ili maneno matupu, usifanye mchezo.
Sawa, shukrani.
Amecheza mechi 10 hana kadi. Anacheza box to box. Anatoka anaingia bwana mdogo Omari, anakwenda kucheza holding midfield. Mwandishi, si umeenjoy? Si umeona?
Bana, tuzungumzie kiwango cha
Kisugu hapo hapo kwenye kiungo bora. Unasema kiungo bora kwenye NBC ni Deborah Mavambo. Kwa vigezo vipi watu wakitazama
Nimesema mwandishi, nafikiri ukuwepo. Kama ulikuwepo hukuwa makini. Nilichosema Deborah Fernandes mechi 10 hana kadi na anacheza kiungo box box. Si umeelewa vizuri? Maana yake nini? Kiungo box box anakuwa mkabaji muda wote, anakwenda kufanyaje? Anakutana na miili ya watu, lakini kutokana na ufundi wake endi kugonga, kwa maana kwamba kwenda kucheza nini? Rafu. Hapo ndio ubora ulipofanyaje? Ulipoanzia, tofauti na viungo wenu, mguu mmoja kama mtu anaingilia chooni kwenda kufanyaje? Kwenda kujisaidia. Deborah Fernandes kiungo bora.
Tuzungumzie kiwango cha Jean Charles Ahoua, namna ambavyo alianza mwanzo na kiwango chake kwa sasa.
Ahoua tunamsajili kutoka Ivory Coast MVP. Nenda kaiangalia ligi ya Ivory Coast alafu unaambiwa huyu mchezaji gani ni nini? MVP wa ligi ya Ivory Coast. Na ndio maana katika kuonyesha ubora wake ana goli 5, ana assist 4. Kwenye magoli yote ya Simba, Mwamba amehusika kwenye magoli mangapi? 9. Kuwepo Simba sio bahati mbaya. Salum Abdallah again, Magori, Murtaza Mangungu walipopanda ndege kwenda Ivory Coast walijua wanakwenda kuchukua mchezaji bora. Ubora wake mmeuona waandishi, nendeni mkamwimbe. Amepewa jezi ile ambayo inavaa wachezaji magwiji duniani, sio? Nani? Messi hapana mangapi? Jean Charles Ahoua ana goli 5, assist ngapi? Mchezaji mzuri. Waulize watu wa Yanga wanaweza kujibu hilo.
mpo kwenye top pale juu. Kisugu mpo kwenye top ya ligi kuu. Tutashuka ama ndio tayari tukutane kwenye parade?
Bado League Marathon. Ndio kwanza mechi ya 10 nafikiri. Tunaendelea kupambana. Hii ni ligi. Iko siku tutafanya vizuri, leo tumefurahi. Iko siku wachezaji wanaweza kumka vibaya tukaweza kufanyaje? Kufurahi. Lakini dhamira ndani yetu pale juu tusitoke. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kukaa pale juu.
Lakini pale akishinda kesho anarudi kwenye nafasi yake.
No comment. Swala la mtani inshallah sisi tunafurahia goli 4. Wewe mtu kafanya unatuambia habari za mtani? Wewe matokeo yako utakuja kutuambia bwana kwenye vyumba vile vya kubadilisha nguo zimekutwa sindano shehe.
Mmecheza za nini hizo sindano?
Au unaniuliza mimi shehe tena kwenye mitandao?
Bwana Valentin Nouma leo ameanza katika beki ya kushoto, nafasi ambayo anacheza Mohamed Hussein, lakini vile vile tumeona taarifa ya yeye kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, kwa maana kwamba.